Yes, pale Man Fongo anapotaka kuwa meneja, yeye mwenyewe anahitaji meneja, but anyway. Man Fongo anasema kwamba yuko tayari kumanage Mataruma.
Yes.
Mataruma ni miongoni mwa wale wasanii ambao muziki wa Singeli upo kwenye damu, anaweza kaufanya muda wowote.
Yeah. Muda wote, na alimwambia kwamba achana na masuala ya Gigy Money and all that, alafu concentrate kwenye muziki. Na sasa hivi Man Fongo sio kwamba ana hela nyingi sana, amekuwa akifanya matangazo kibao, yani ana hela.
Bana, Man Fongo yuko tayari kumsimamia Mataruma. Mtaani unazungumza ni kiki au Man Fongo yuko serious au yeye mwenyewe pia anahitaji kumenejiwa afa anataka kummanage msanii?
Mimi nahisi hiyo issue ya kusema kwamba Man Fongo anaweza kumsimamia Mataruma mziki wake hawezi, kwa sababu kwanza Man Fongo yeye mwenyewe mziki wake wenyewe ushapotea. Yaani baada ya kutoka na ile Una Ushemegi na nyimbo kadhaa, hamna tena mziki wake ambao unaweza sema. Yule pale amesema hivyo tu kutafuta labda kutafuta kiki kwamba na yeye arudi tena. Unajua sasa hivi wasanii wanataka kurudi kupitia kiki za watu wengine.
Of course Man Fongo mwenyewe kitu kama mziki kaanza juzi tu, kwa hawezi kuwa management akaweza kumsimamia mtu kama Mataruma, japokuwa Mataruma ndio kwa kipindi hichi kayumba, lakini bado hawezi kumsimamia Mataruma kwa sababu yeye mwenyewe mziki juzi tu. Mimi nadhani ni kiki tu za vijana, kama vile inatoka hili kesho hili, kiki tu.
Kwa kusema kwamba kumsimamia mtu kama Mataruma, yani hatoweza kusema kweli. Unaona bwana? Na yani na kiki kama hizo inakuwa sio vizuri kupondeana mtaani kama hivyo. Bado hajafikia level ya kumiliki Mataruma.
Watakubali.